Baada ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wengine kuonyesha hali ya kutofungua maduka na wengine wakifungua, Ayo TV tumemtafuta wakili kutuelezea juu ya sheria inasemaje, licha ya kwamba wafanyabiashara hao hapo siku ya jana kukutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo aliwasihi kufungua maduka, lakini bado wengine wanaonyesha msimamo wa kutofungua, ikiwa kama mgomo baridi usio na ukomo juu ya mashinikizo mbalimbali ambayo wanayadai, ikiwemo kodi kutoka TRA. Ayo TV tumemtafuta wakili kutuelezea zaidi kujua sheria inasemaje.
Kwa majina anaitwa Wakili Hamza Jabil kutoka Avis Legal. Nitumie fursa hii kuweza kuelezea tu nini sheria inasema kuhusu kinachoendelea wafanyabiashara wa Kariakoo, mgomo na jinsi gani wananchi wanashindwa kupata huduma. Mimi niseme tu kwamba ukiangalia sheria yetu hii ya uhujumu uchumi sura namba 200 iko wazi tu, yenyewe inasema kwamba ikitokea wafanyabiashara au watu wowote ambao sehemu hiyo inategemewa na watu kwenda kununua bidhaa na watu fulani fulani wakakataa kuwauzia bidhaa hizo kutokana na mambo ambao wanayajua wao, sheria iko wazi tu. Watu wao wanaweza kufungwa wakijulikana kama wamefanya kosa hilo baada ya kuchunguza na kupelekwa mahakamani, miaka isiyozidi 20 jela, lakini vile vile haipungui miaka 30. Na muweze kuelewa tu kwamba hata zile sheria ambazo leseni yenyewe imetolewa, kama ikijulikana mtu huyu atumii vizuri leseni yake ya kufanyia biashara, maana yake ni kwamba wanaweza kufungiwa au kufutiwa leseni. So hapa Wanatanzania tukielewa tu kwamba mamlaka za kiserikali zina uwezo wa kufunga au kuwanyang'anya leseni wale ambao wanakiuka utaratibu wa kufanya biashara, kwa sababu wamepata leseni kutoka kwenye mamlaka. Lakini at the same time vile vile sheria hii ya uhujumu uchumi iko wazi tu, mtu ambaye anaweza kufanya hivyo kuweza kukosesha bidhaa kudistribute kwa watu ambao wanataka kununua kutoka kwao, kwamba jamii inategemea wao walete bidhaa wawauzie, na wao wanakataa kuwauzia kwa sababu zao wanazozijua wao. Maana yake ni kwamba hapo watu hao wanaweza wakafungwa jela miaka 20, lakini isiyopungua, yani 20 vile vile haiwezi kuzidi 30. Hii ni kwa mujibu wa sheria hii ya uhujumu uchumi sura namba 200. Mimi niseme tu kwamba kinachoendelea Kariakoo ni jambo ambalo inatakiwa watu wakae vizuri waweze kucompromise, lakini vile vile ni kwamba wananchi wanakosa huduma, lakini vile vile serikali inapoteza mapato kwa sababu biashara inapoendelea hawa watu wanalipa kodi kwa kutumia zile FD na vitu vingine. Lakini niseme tu kwamba issue ya storage kwa wafanyabiashara kuweza kukataa wasisajiliwe, sheria iko wazi, ilipitishwa na Bunge. Mimi nafikiri utaratibu ufuatwe tu, ni jinsi gani ya kuweza kuiondoa hiyo sheria kama wanaona ni ngumu, na ni majadiliano ya serikali pamoja na wafanyabiashara. Nafikiri huu ndio ushauri wangu tu wa bure kwamba busara lazima itumike, jazba lazima iwekwe kando ili kuweza kufikia mwafaka. Nafikiri ni hayo tu kwa leo.